Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini Kenya KWS wamefanikiwa kuwakamata raia wawili wa kigeni wakiwa na mzigo mkubwa wa pembe 11 za ndovu zenye thamani inayokadiriwa kufikia shilingi milioni 3.3. Washukiwa hao Paulo Telek na Paulo Kuya, wote raia wa Tanzania, walikamatwa katika msako mkali uliofanyika kwenye mtaa wa Majengo. Kulingana na ripoti ya polisi, pembe hizo ambazo zina uzito wa kilo 32.9 zinadhaniwa kuwa sehemu ya mtandao wa uuzaji wa pembe haramu ambao unalenga kutafuta masoko nchini Kenya. Imebainika kuwa washukiwa hawa walisafiri kutoka Tanzania hadi Kenya wakitafuta wateja wa pembe hizi, taarifa hiyo ya polisi ikifichua. Kwa sasa washukiwa hawa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Philip Olingo, Runinga ya Siku Njema, Kaunti ya Mombasa.